Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Hamasa. Mimi Diana Watson nipo na mwandaaji vile vile ni mwigizaji katika sanaa ya filamu, anaitwa Onyango. Yeye atatuambia kwamba sanaa ilianzia wapi na vile vile mafanikio aliyopata mpaka sasa hivi katika mkoa wa Kagera. Anajaribu kusongesha tasnia ya sanaa kwa mkoa wa Kagera, imelala sana. Kwa hiyo twende short break, tukirudi atatuambia. Wapenzi watazamaji, karibuni, nipo na Onyango, naomba jitambulishe. Karibu.
Asante. Nadhani watazamaji watakuwa tayari wameshapata jibu ni nani, japo kujitambulisha ni vizuri pia. Mi naitwa Onyango Ochola, almaarufu wengi wananijua kama The Hero of Lake Zone. Nafurahi sana kufika mahali hapa kwa sababu tangu niko kwenye safari zangu nimeona kwenye mitandao, kwa nikawa napenda siku moja kwamba niweze kufika sehemu kama hii hapa, na pia nawashukuru kwamba mmenikaribisha vizuri.
Nataka kujua kwamba Onyango yeye ametokea wapi katika sanaa, alipoanzia na vitu gani ambavyo vimemhamasisha mpaka hatua alizofikia kwamba sasa hivi nataka nifanye movie za kwangu na wasanii wakubwa. Tumeshasikia kwamba umeshafanya kazi na wasanii wakubwa. Sasa mtazamaji anataka kujua kwamba Onyango alipoanzia ni wapi mpaka hapa sasa alipo.
Okay. Wengi wamekuwa pia wakiniuliza hilo swali, japo amekuwa ni mmoja mmoja. Sasa leo namshukuru Mungu kwa sababu niko kwenye kipindi, itakuwa ni rahisi kujibu. Onyango kama Onyango, mimi ni Mjaluo. Mimi ni Mjaluo, babangu Mjaluo alafu mamangu ni Mnyarwanda. Lakini pia nimezaliwa hapa.
Hapa Bukoba.
Hapa Bukoba, yes, nimezaliwa hapa Bukoba. Japo natoka alafu ninarudi. Lakini pia nikifikiria nilipoanzia filamu, tasnia hii. Kwanza mimi nimeanza kama mcheza comedy ili niweze kujiandaa na hii safari, kwa sababu ukiangalia safari ni ndefu sana. Sasa hivi yapata kama miaka 10 niko kwenye game. Umeelewa? Yaani kipindi nimejitambua kwamba sasa naingia kwenye game sasa hivi ni miaka 10. Nimeanza na nikikumbuka kamera yangu ya kwanza kushuti nayo ni vile vidogo vile VJVC vile ambacho sasa hivi ukikileta sijui utakuja kifanye nini, yani kwa sababu kulingana na jinsi stage unapokuwa unapanda. Kwa namshukuru Mungu nimeanza na mtu mmoja anaitwa Leonidas. Yule maana anaweza akataka leo niende location, labda nikamwambia naomba niende location labda nikashuti. Ananiambia labda mimi sasa hivi sina time. Kwa kama ana time mimi nitachukua stendi, alafu nitachukua na kamera, alafu na wasanii wengine nikiwa nacheza nategeshea mimi. Ili mradi unajua kitu kama unakipenda, yani unafanya vyovyote ili mradi uweze kufanikisha lengo lako. Namshukuru Mungu sikukata tamaa na hiyo, nikawa najitahidi najitahidi ikiwa mwaka 2009, 2009 najitahidi najitahidi, lakini baadaye nikamuona msanii mmoja ambaye nilikuwa nikimuona tu kwenye TV, yule anaitwa Tino Madhabu. Unajua kuna Tino mweusi na Tino mweupe. Kwa yule mweusi ndo nikawa nimefanya naye kifilamu changu ambacho kidogo niliona kwamba nimepanda hatua fulani. Lakini na kikamera kile kidogo cha JVC, umeelewa. Kwa hiyo nikajikuta kwamba kwenye kujitahidi tahidi hivyo, sikati tamaa labda. Lakini ninafanya filamu huko ninafanya kazi shughuli zangu za pembeni, kwa mfano na shuti harusi, na edit matangazo hayo yakawa yananisaidia mimi kujikuta ninaweza kumudu walau gharama ndogo ndogo za kula chakula na wasanii location wawili watatu, kutumia labda unajua nahitaji mnunue vocha na nini, labda kumlipa yule mtu mwenye kamera pia, umeona. Kwa hiyo nikajikuta kwamba ninaweza kuvumilia hiyo hali, kwa sababu unajua ukiwa unaendelea na hali ya sanaa kuna maisha mengine ya kawaida ambayo tunakuwa tunaendelea nayo kabla sanaa haijakulipa, kwa sababu sanaa malipo yake yako mbali sana. Kwa hiyo unajikuta kwamba katika hali hiyo kuna wengine wanaweza kukata tamaa, lakini kama ni kipaji Huwezi kukata tamaa. Nimevumilia vumilia hivyo navumilia, mara labda niko kwa Mohamed Kebo ni mtu ambaye siwezi kumsahau sana kwa sababu amekuwa mchango wangu mkubwa. Tengeneza kazi, naweza kuleta kwenye kebo pale ikaruka, lakini nikapata asilimia kidogo ambayo inanisaidia mimi kuangalia wasanii kama japo ni ya kujikongoja, lakini amekuwa ni mtu ambaye ni wa kusapoti, anasapoti wasanii. Umeelewa? Kama unavyojua Bukoba kidogo kuna changamoto. Baadaye changamoto zipo.
Changamoto ya
Changamoto iliyopo Bukoba ni kwamba watu hawako tayari kusaidia wasanii. Leo.
watu wa, ina maana watu ambao wameshatoka ni wasanii wenzako au
Hapana, hapana. Bukoba kama Bukoba, sisi sanaa ndo tumekuja nayo. Umeelewa? Kwa hiyo aliyetoka Bukoba mpaka sasa hivi watu wanajitahidi, lakini bado kwa Bukoba bado. Kwa hiyo huwezi ukamlaumu kwamba fulani ametoka hajanisaidia, hapana, si kweli. Lakini sema wale watu ambao tunaishi nao kwenye jamii, kwa sababu vipato vinatofautiana na watu wachache ambao wanaweza kujitoa kwa ajili ya sanaa, au watu wanaojua nini faida ya nini ya sanaa, ukizingatia mkoa wetu kidogo huko pembeni pembeni mwa nchi yetu, umeelewa? Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo, nimepigana. Mtu mwingine anaweza akakutana na wewe akakwambia, hivi mbona unaharibu muda na nini, umebeba vinyago. Alafu unajua filamu zangu mimi kidogo zinatishatisha. Kwa hiyo nilikuwa nikibeba ngozi ngozi na nini, mtu anajiuliza kwa nini unapoteza muda. Lakini namshukuru Mungu, nilivyokwenda Mwanza mwaka 2013, ilikuwa 2013, nikawa nimerudi. Niliporudi kwa hiyo nikaja na idea tofauti. Nikafika nikafanya filamu ya, nikajua kuandika script, maana kule nilijifunza, nikajua kumbe ukiandika script unaweza kucheza vizuri, unacheza kwa ni mmoja mmoja, nikajua jinsi ya kufanya. Kwa hiyo nikaja nikafanya filamu yangu inaitwa Lost Brother, mle ambapo nilikuwa na watesa wadogo zangu na nini. Kwa hiyo watu wakaipenda. Watu walivyoipenda, namshukuru Mungu, nikaituma TBC, ikaanza kuruka TBC. Wale watu ambao walikuwa wanasema kwa nini unapoteza muda, ndio walikuwa wa kwanza kunipigia simu. Nakumbuka kuna dada mmoja, sitamtaja jina, huenda akawa nyumbani akasikia, lakini nikisema ili anaweza akakumbuka. Alinipigia simu yuko Dar, ananiambia, "Aisee kaka, naona umepambana mpaka nakuona TBC. Aisee umepambana, kumbe unaweza." Kwa hiyo kama hujaonyesha kitu, watu sio rahisi kukubali, ila unapowaonyesha kwamba ninaweza kufanya jambo fulani, ni rahisi mtu kukubali. Kwa kweli nikapata mwamko fulani, nikajua kumbe na sisi tunaweza. Basi nikatengeneza filamu, nikaenda nani Kyaka kule, nikatengeneza filamu na wasanii, nikawafundisha kwanza karibia. Ile imenichukua kama mwaka mmoja hivi. Mwaka mmoja kuiandaa. Kwanza nimewafundisha, baadaye tukaingia kushoot. Kwa mwezi wa 11 nikaelekea Dar es Salaam. Nimekaa Dar kama mwezi mmoja, lakini sikuenda Dar hivi hivi kwa sababu nilikuwa sikuwahi kufika Dar es Salaam nakwambia. Kilichofanya nifike ni filamu yangu ya hii Jeneza la Mama. Alitokea mbunge Sumta akawa ametusaidia, akatupa, alituahidi kwamba atatusaidia fedha ya kuedit na nini na nini. Kwa hiyo tukawa tumechukua nauli tukaenda. Tulienda watu wawili Dar es Salaam. Tumekaa mwezi mmoja. Nikaedit filamu yangu kwenye ubora mzuri na nikajifunza mambo mengi sasa. Nikaona kumbe kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya mimi haviendi sawa. Umeelewa? Kumbe watu wanashoot hivi. Umeelewa? Kumbe quality inatakiwa iwe hivi, sauti inatakiwa iwe hivi. Lakini kwamba mimi nilikuwa sikuenda Dar kwa ajili ya kutembea. Nilikwenda Dar, nilikuwa huwezi amini, nilikuwa ninakesha na edit. Asubuhi ile ilikuwa kampuni kubwa, wanakwenda kushuti wasanii. Nina usingizi lakini nilikuwa siuoni ule usingizi. Nawaambia hebu twende basi na walau na mimi nikawashikie mwamvuli. Umeelewa?
Ugumu wa kufanya sanaa na watu ambao wameshatoka tayari, kwako ugumu ukoje?
Ugumu wa kufanya sanaa na watu ambao wameshatoka. Moja, wale watu ugumu kwanza. Ugumu unaokuwa nao, moyo wako kwanza unakuwa una mambo mawili. Kwamba ninapokwenda pale labda nitakapompata kufanya naye kazi, ugumu wake unakuwa kwanza kwenye unakuwa unaogopa kwamba hivi huyu mtu kuna vitu aidha anaweza kwanza akakataa kufanya na mimi, au anaweza akakubali kufanya na mimi, lakini kazi yangu akaonekana ile kazi labda ni ya kwake, au fedha, umeelewa? Kwamba labda akaniambia kiwango kikubwa cha fedha ambacho mimi siwezi, umeelewa?
Kwa nini ugumu wa fedha unasema kama ulivyosema uwepo kwamba ufikirie labda anaweza akasema mimi sijatoka au kwa sababu ugumu wa kifedha. Ina maana wasanii ambao waliotoka wanahitaji fedha kwa fedha nyingi kwa nyinyi ambao mnachipukia.
Inategemea na kiwango chake, inategemea na kiwango chake, au inategemea na jinsi wewe anavyokuchukulia. Unaweza ukafika pale akakwambia labda nimeona story yako ni nzuri, Utanilipa kiasi fulani, tutafanya. Kwa sababu na wao katika vile viwango walivyonavyo, haya yote niliyoyapitia mimi huenda kayapitia yeye. Kwa sasa na yeye anakuwa amefikia kwenye level fulani ambayo anaona bora na wewe uyapitie ili uwe na kitu cha kusema.
Sasa yeye anajua kabisa wewe ni msanii mchanga ambao unahitaji kutoka. Kama ulivyosema kwamba Bukoba kuna ule umimi labda niseme kwamba yani kwa nini yule, yani kwa nini yeye atoke, yani kuna ile kuminyiana. Sasa unavyosema uko da umepata connection na watu wanahitaji labda wameshatoka wanakuambia wasanii wakubwa wanataka labda fedha nini. Huwezi kwamba inakukosti sana kwenye sanaa yako kutumia gharama nyingi.
Hapana, mimi mwenyewe siwezi kumlaumu mtu kwa sababu hakuna muujiza kwenye kazi yetu. Yaani hakuna muujiza, yani lazima uwaso, lazima unapokitafuta kitu kwa jasho, ukikipata, umeelewa, ni rahisi kukitumia vizuri. Lakini unapopata kitu from nowhere labda kimekuja, huwezi kusurvive. Kwa sababu atakubali leo labda msanii mkubwa anakubali kufanya kazi na wewe, anakubeba, si ndio? Kwa sababu au kupitia kile ambacho yeye amekipitia, sio rahisi kustahimili, kwa sababu atacheza filamu fulani atakuacha, yeye ataondoka, utaingiza sokoni, labda unaweza ukasema mimi nimesimama, ukafanya nyingine ukaferi au ukapotea kabisa. Lakini unapokuwa umesota kutoka chini, yani zile unazichukulia kama changamoto, kwa hiyo unaweza kufanya kusurvive.
Wapenzi watazamaji, tuendeni break tukanywe maji kidogo, tukirudi tutaendelea. Tuko na Onyango, yeye anafanya sanaa za movie. Wapenzi watazamaji, tumetoka break sasa hivi, tuko na Onyango. Hapa Bukoba kuna vikundi vingi vya sanaa na pia kuna wasanii wengi wa maigizo na sanaa. Sasa wewe kama msanii, mbinu gani ambazo zimekufanya kwamba utoke Bukoba, upige uamue kupiga stage kwenda labda Dar es Salaam kupata hizo connection za watu maarufu ama wasanii ambao waliotoka? Mbinu hasa ulizozitumia
Na kuna vitu kama viwili. Kuna unajua sisi tunafanya sanaa ni tofauti na wafanyabiashara wengine. Kwanza tunahitaji kujulikana, ndo kitu cha kwanza. Lakini pia tunahitaji utayari wa kwetu sisi, yani kwamba kwa jinsi iwezekanavyo, lakini mimi lazima nipige nini hatua bila kuangalia labda nitapata mafanikio ya hapo hapo. Hasa nikiwa najijua kwamba mimi nilikuwa ni msanii ambaye ni mchanga lakini ambaye napenda kazi. Nilitengeneza hiyo filamu ya Jeneza la Mama, kitu ambacho baadaye kiliniletea ugomvi kati yangu mimi na wasanii. Kuna kaka mmoja alikuja akachukua hiyo filamu, tukaahidiana kabisa kwamba atatupa pisi 1000 za filamu ili tuende kuuza baada ya uzinduzi. Lakini kilichotokea pale ni kwamba alivyochukua filamu, baadaye nimekwenda Mwanza nikaikuta kwenye duka fulani, tena ina stika kabisa ya TRA. Ina maana alisajili na kufanya kila kitu, akasambaza akaingiza sokoni. Umeona? Lakini sasa nilivyoona mimi sikupanic. Umeelewa? Sikupanic kwa sababu
au kumtafuta hata kwenye simu?
nilimpigia simu tu kwamba bwana, mbona naona filamu iko sokoni na nini na nini. Akasema bwana, nilituma pisi kadhaa na nini na nini. Sasa mimi kwangu mimi namshukuru Mungu kidogo kanipa hekima, umeelewa? Nikajua kwamba huyu mtu naye kwenda kubishana naye ana daraja fulani, kuna watu wengi anawafahamu. Kwa endapo nikimtukana au nikampeleka polisi, kwanza nitakuwa kuna kitu fulani nimekifanya, wataniona mimi ni msumbufu kwanza. Nikamwomba Mungu kwa sababu Mungu ndo anatupa yote, na Mungu akishafikia hatua akakupa unaweza kufanikiwa. Nasema chukua chukua. Kwa hiyo nikatulia. Baadaye sijakaa sawa, nikaiona Azam TV inaruka mwenyewe kwa macho yangu. Nikampigia simu akaniambia, bwana ni hivi na hivi. Sasa wasanii wenzangu kule wanaona, wanaambia bwana Onyango ameuza, kwa hiyo ana pesa, ameshirikiana na jamaa, kitu ambacho kikaleta sasa kutoelewana kati yangu mimi na wasanii wangu. Lakini wachache walinielewa kwa sababu wengi wananijua life langu kwamba Onyango yuko hivi, Onyango yuko hivi, kuna kitu na hiki na hiki na hiki. Lakini pia niliweka wazi kwamba kama filamu imeuza, mimi napenda niwe na usafiri. Ndio maana nawachekesha kidogo, naambia usafiri. Kwa hiyo ningekuwa na kiusafiri hapa sawa, ila mniamini. Lakini nikawaambia ili tufikie malengo lazima kuna vitu vingine tukubali, umesikia, kupoteza, tunavitoa sadaka kwa ajili ya malengo yenyewe, umeelewa? Hawakunielewa nini namaanisha. Lakini baada ya pale Yule jamaa akafanya mambo fulani, nikajiona niko kwenye gazeti, nikajiona sijui niko wapi, akawa
Yaani alikuwa anajipatia pesa kupitia filamu yenu na jina lako wewe.
yeah. Yes, anapata. Lakini kwenye filamu bahati nzuri angeniibia story akaicheza upya ningemshtaki. Lakini alikuwa akinirusha mimi, umeelewa eh? Kwa hiyo nikajua watu wananifahamu Onyango kama Onyango. Lakini pia ikanisaidia nikaenda kwenye vijiji vingi ambapo wanamfunga Azam na nini, wananifahamu watu wakawa wewe ndo Ema, wewe ndo Ema. Unajua nimecheza kama Ema mle jina. Kwa hiyo ikanipatia umaarufu nikapata. Kwa hiyo ndo kitu cha kwanza kwa msanii, umaarufu ndo kitu cha kwanza. Lakini hivyo hivyo akawa ananitafutia connection, kwa ndo mafanikio, kwa
Yaani yeye alijua kwamba anakukandamiza ajipatie pesa, kumbe ana
ananiunganisha, ananifanyia mi connection, ambapo sasa hivi ninapozungumza nina connection tena ya mastaa wengi. Huwezi amini, ukicheki kwenye simu yangu mimi na chat na JB na chat na Wastara. Ni vitu ambavyo nilikuwa na ndoto navyo, nilikuwa sina mimi nakwambia, lakini kupitia hekima ya kwangu ndio imenifikisha kwenye mafanikio yale, umeona. Na sasa hivi nikiinua simu bwana, naongea na mtu bwana, mimi nitakuja, umeelewa, nitakuja, naomba uniandalie kitu hiki na hiki kwa da, kama natoka hapa ni rahisi mimi kujulikana na ni rahisi kufika kwa mtu tu nikafanya jambo langu.
Baada ya filamu zako kuanza kuonyeshwa katika media hizo kubwa, wasanii kama wasanii wakubwa ambao umewataja Wastara, JB na wengine, walikutafuta wewe au wewe ndio uliwatafuta kufanya nao kazi?
Ninaweza nikakwambia jambo moja ambalo labda unaweza ukakubali au usikubali. Mimi kipindi kabisa unajua Kanumba ndo mtu ambaye role model wangu yani. Ndo mtu yani na sijui nikwambie nini, wengi walikuwa na Kanumba Kanumba kabla hajafariki.
Kanumba.
Kwa hiyo nilikuwa natamani siku moja niende kwenye kaburi la Kanumba. Hapo nataka nikueleze kitu. Nilivyotoka kwenye kaburi la Kanumba kumuombea, kwa sababu sikubahatika kuonana naye akiwa hai. Kwa hiyo lakini nikawa napenda pale ni nani, nimefika kwenye kaburi la Kanumba, lakini nimepelekwa na nani? Na huyo huyo jamaa, kwa sababu ni relation of steps. Kwa amenipeleka, nimefika pale, nikatoka, ikabidi niende Leaders. Pale walikuwa na kambi JB pamoja, alikuwepo na Dude na wasanii wengi wengi tu pale. Ehe. Sasa nilivyofika pale, kwa kitu ambacho sio cha kawaida na namshukuru Mungu. Nataka kupanda kumfuata Dude tukaongee. JB alikuwa hapa amelala, amemaliza kula. Akaniambia wewe mbona Kafie nakufahamu, hatufahamiani. Sijui kama umeelewa.
Nimekuelewa.
Sasa katika mind yangu nikarudisha nikasema, nikashindwa jinsi ya kumjibu, kumwambia na mimi nina filamu, unajua ile star eh. Nikashindwa kumjibu, nikamwambia tulikutana Mikocheni kwenye uzinduzi wa filamu. Umeelewa eh?
Mwanzo wa nyinyi kuanza kufahamiana.
Kwa sababu nilikuwa kwenye uzinduzi nilikwenda. Kwa hiyo nikasema ndo tulionana huko. Lakini hatukuonana kwa sababu kwenye uzinduzi yeye alikuwa amegeuka huko anaangalia mpira, sisi ndo tulikuwa tunaangalia filamu. Umeelewa ile iliyokuwa inazinduliwa. Kwa hiyo hatukuonana. Lakini Kambarage akaniambia alikuona Azam TV kwa sababu wao wanafuatilia. Kwa hiyo nikasema Mungu bariki, kumbe wanaangalia.
Yeah.
Kwa hiyo ile sura ukiwa umemwona mtu leo ukikutana naye lazima useme kama umeona naye kwenye TV lazima umwambie nilikuona. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo nahisi kweli tunakoelekea sio kule tulikotoka.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapo ulipo umeshafanya kazi na wasanii au ni kazi ngapi ambazo umeshafanya niseme?
Na kusema kweli nina filamu yangu tu moja ambayo nimeifanya.
Na imeshatoka tayari iko sokoni?
Na filamu bado haijatoka. Bado haijatoka. Hiyo filamu yangu niliyoifanya nimefanya na wasanii wawili ambao ni mastaa. Ukimzungumzia Dude, ukamzungumzia mzee Hashim Kambi. Yule mzee nampenda kwa sababu alikuwa anacheza na Kanumba. Na nampenda pia na yeye ametokea kunipenda pia. Sasa hivi ananichukulia kama mwanae na mimi namchukulia kama mzee wangu. Kwa sababu nimemwambia mzee, hebu nilee kwenye tasnia ya filamu. Na tunaongea, tunajuliana. Kwa kweli ni vitu ambavyo sikutegemea kama kule ninakotoka ndiko sasa hivi niliko, japo changamoto ndogo ndogo za fedha na nini zinasumbua, lakini tulipofikia ni hatua ambayo sio ya kurudi nyuma.
Mpaka sasa hivi umeshacheza filamu ngapi?
Na filamu ambazo nimecheza mimi ambazo yani najua
Umeshirikishwa ambazo umefanya mwenyewe?
sijashirikishwa mimi. Sijashirikishwa. Ila nimefanya za kwangu, nimefanya sasa hivi ambazo ziko zimeniweka kwa watu ni tatu tu, ni Lost Brother, alafu na Jeneza la Mama, na hii nyingine sasa ambayo inakuja.
Hizo zote umefanya na wasanii ambao ni maarufu wameshatoka au umesimama wewe kama wewe?
No. Hapana. Zile nyingine mbili, hizo nyingine nimesimama mimi kama mimi na wasanii wangu. Lakini hii moja ndo nimefanya nao wasanii ambao tayari wametoka.
Katika hao wasanii ambao unawasema ni wasanii ambao unawamiliki Au ni watu ambao mnafanya kazi pamoja, ni kwa kila mtu ana majukumu yake, kila mtu ana
No. Hapana, ni wasanii ambao kila mtu ana majukumu yake ya, na tumekaa sasa hivi baada ya kusumbuliwa sana, niliamua kwamba saa kundi ni sajili liwepo, tupate vibali vya kufanya kazi ya sanaa, lakini pia niwe na watu sasa wako kwenye kazi zao, ninawaita, tunaingia mazoezi, tunafanya kama ni wiki mbili, alafu kama ni siku ya kazi tunapanga, tunaingia kazini, alafu wanaendelea na majukumu yao.
Unazungumziaje sanaa ya mkoa wa Kagera ya filamu na umejipanga kuwasaidia vipi hapo Kagera?
Labda kusema filamu na ni mkoa wa Kagera na jitihada zilizopo ni kwamba sasa hivi, kwa sasa hivi tumejipanga, nahitaji tujipange na wasanii sasa waliopo. Maana nikisema labda tuelekezane hivi na hivi, hapana. Sasa hivi tunajipanga kwanza kwa upande wa production moja, pia tunajipanga kuhusu wasanii wajue ni wakina nani wanafanya nini, lakini pia msanii kama msanii aonekane kwamba ni msanii, hata nje ya kamera aonekane kwamba ni msanii, lakini na pia tufahamiane, yani tujue kwamba fulani na fulani tupo kwa ajili ya kazi ya sanaa. Unajua wengi wameivamia sanaa, sasa tunaingia kazini kuhakikisha wale waliovamia sanaa wataendelea na biashara nyingine, lakini wale ambao tunaona wanaiweza sanaa tutafanya nao. Kwa mfano hivi karibuni baada ya siku ngapi hizo kutoka Dar es Salaam, umeelewa? Nimeamua kuja sasa hapa na filamu sijamaliza, umeelewa? Tumefanya na wasanii wa kule, lakini ninataka kuwasaidia wasanii wa mkoa wa Kagera kuhakikisha na wale wasanii wanashiriki kwenye filamu hii ambayo itatoka, na mpango itoke mwezi wa 9 mwishoni. Umeelewa? Na magazeti yashaandika amefanya nini kwamba mwezi wa 9 mwishoni, kwa Watanzania wanaisubiri ile filamu. Kwa kuwasaidia wasanii wote wa mkoa wa Kagera wote, tumeamua kutoa fursa za kuwafanyia usaili, ambapo usaili tunataka tuanze kwenye tarehe 25, 26 na 27.
Mwezi wa gani? Mwezi wa ngapi?
Mwezi huu tutakuwa pale Linazi pale kuanzia saa 2 mpaka saa 7 tutakuwa tunafanya usaili.
Umesema tarehe ngapi hadi tarehe ngapi?
Ni tarehe 25, tarehe 26 na tarehe 27 ya mwezi huu ndio tutakuwa tunafanya usaili pale Linazi. Na tulichokifanya kidogo tu kwamba wasanii wasije, unajua kuna mtu mwingine anaweza kusema kwa sababu wanakwenda tu, hapana. Shilingi 3000 tumeamua tu wanunue form kwa shilingi 3000 waingie wafanye. Haiwezi kuwashinda, umeelewa? Ile kuwa kuchangia shughuli kidogo za uendeshaji wa nini vitu kama hivyo, kuhakikisha kila yeyote mwenye kipaji anakuwepo, kwa sababu nimekuwa nikiumia sana. Unaona mashindano yanakuwepo mengi sana, lakini yale mashindano hayana majibu ya kitu cha kesho cha msanii. Umechukua pesa sawa, umeshinda, unakwenda nyumbani unafanya nini? Lakini je, wewe ni nani? Wanakujua wapi? Unafahamika tu pale? Ni kitu gani umefanya ambacho kitakuna nini? Kwa hiyo unakuta tunaweza kushindwa kwa staili hiyo. Lakini huu mkoa wa Kagera ni mkoa wenye vipaji na ni mkoa ambao ni mzuri, ambao tukijipanga tukaacha nini ule utoto umama mwingi tukaweka pembeni, tunaweza kufanya kazi nzuri, kwa sababu kama watu wa kufanya kazi wapo. Na namshukuru Mungu na pia naweza kuwashukuru nyie kuanzisha kipindi hiki. Hamna malengo tofauti na kwa sababu mimi nimeingia hapa, mimi nimekaribishwa, sijaambiwa chochote. Umeelewa? Fanya kipindi safi, umeelewa? Kwa kama wasanii wanazo fursa kama hizi, kwa nini wasizitumie? Kwamba tunamshukuru Mungu tunapata vitu mbalimbali. Kwamba unajua matangazo au vipindi ni kitu kimoja ambacho kinachokutoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine. Nyie mpo kati ya mawasiliano ya kwetu na watazamaji, wanajua ni kitu gani tunakifanya, kwa sababu mtu asingejua mimi nafanya nini kama nyie hamkuweza kuongea na mimi. Kwa hiyo mtu anajua ninafanya nini kwa sababu nimeongea na kipindi. Kwa hiyo pia tuweze kuwashukuru na pia tunawaombea sana ili mzidi kuwepo. Lakini na wadau pia wajitokeze, kwa sababu Bukoba wamekuwa na kasumba ambayo sio nzuri. Matajiri naongea na nyie, wafanyabiashara naongea na nyie. Hebu jaribu kutoa mchango kwenye kazi zetu. Jaribu kutoa mchango, mwasapoti wale watu baada ya kuwaua mwasapoti. Kwa sababu mimi nataka niongee Bukoba, nimekaa, nimeishi, nimekuwa, sasa hivi naijua Bukoba. Umeelewa? Tuache zile nani za kudidimiza mambo. Umeelewa? Unakuta mtu analeta kitu kizuri, wanakipotezea hivyo hivyo, wanafanya nini? Tutoe kampani, watu watusaidie wasanii, tutafanya vizuri tukiandaa matamasha. Kwa mfano tunataka tushirikiane, kwa kushirikiana na vipindi kama hivi, tutakuwa tunaandaa matamasha, wasanii tunapanda stage, maka wajaona tunafanya nini, tunapanda stage, umeelewa? Tukiwa ni wasanii wa filamu kweli, tunaonyesha. Tutaanza na kuonyesha bure, lakini baadaye watu watakuwa wanachangia. Tunapiga live theater, tunaonyesha, watazamaji wanafurahi, vitu kama hivyo hapo.
Na hadi sasa hivi hapo ulipo, Una management ambayo inakugharamikia katika kazi zako?
Na kwangu mimi, kwa kweli kama kuna mtu labda anaona naongea hapa anasema huyo jamaa mimi nimemsupport nimefanya nini, hapana. Mimi ninapita kwa mtu mmoja mmoja, labda kama nakufahamu bwana, naomba unisupport na nini, vitu kama hivyo, lakini nipo nasimama mimi mwenyewe.
Sasa ongea na watazamaji, labda kuna mtu anaangalia show anataka kukumanage wewe na kazi zako.
Dase wanasemaje? Nasema labda rusha unaweza ukapata samaki. Ndio na mimi basi narusha ndoano. Umeelewa? Anasema rusha kwenye beseni unaweza ukapata samaki. Unajua sisi wasanii kidogo tunaongea maneno fulani ambayo kidogo yanakuwa ni magumu. Unarusha nyavu kwenye beseni unaweza ukapata samaki kwenye beseni. Lakini sijui labda uwe ni muujiza. Mimi nachotaka kukisema kwa watazamaji, filamu tayari, filamu ipo tayari, nimecheza na mastaa, kwa hiyo zile gharama zinapungua, tayari nimeandaa vitu. Kama unaweza, unahisi unaweza na unataka tufanye kazi au uwe meneja wangu, nakukaribisha sana, karibu uwe meneja wangu unimanage. Lakini pia natafuta mtu wa kuwa ananisimamia kwa upande wangu mimi nikiwa ninacheza, aidha kama una saluni, mavazi na nini, uhakikishe yani mimi napendeza, umeelewa? Uhakikishe mimi napendeza. Kama uko tayari basi njoo tufanye kazi pamoja.
Fanye kazi.
Sio kwamba unafanya bure, hapana. Tuna makubaliano ambayo tunayafanya kati yangu mimi na wewe, ili baadaye movie zetu zikinani, kwa sababu hiyo movie hatuuzi sisi, kwa sababu tukimaliza tunapeleka Splash. Kwa hiyo jitokezeni, hizi ndo fursa, na kitu ambacho kina pesa pekee ambayo inazaa nusu kwa nusu huu ni filamu peke yake. Kwa hiyo karibuni tufanye kazi, na wakaribisha sana.
Onyango, show ndo hivyo ishafikia mwisho hapa, naona dakika zimeshaisha. Kama una neno la mwisho la kuambia watazamaji, unaweza ukawazungumza nao sasa hivi wanakuangalia.
Watazamaji wangu kwanza, mimi kawaida yangu watazamaji wangu kwanza huwa nawapenda sana, kwa sababu ndo wananifanya mimi niwe Onyango, na nachosema Onyango atobadilika. Labda useme Onyango kwa sababu tulikuwa tunapiga naye story na nini mtaani na hapana. Mimi ni mtu wa watu, sana sana mashabiki zangu ni watoto, nawapenda sana tena sana, na ndo mnanifanya mimi niwe juu muda wote, wakati wowote nikiwa free, mimi kuja kwenu na kuongea ongea kama nilivyozoea, tunakaa tunapiga story. Lakini kazi labda nitawaletea kazi nzuri na nawaahidi kazi nzuri, na hiyo kazi ikitoka itakuwa tight. Nawakaribisha wote, wakina mama, watoto, wazee na vijana, karibuni sana kwenye usaili wangu.
Kwenye mitandao ya kijamii niseme unapatikana kwa jina gani?
Kwenye mitandao ya kijamii ni Onyango Ochola. Email yangu onyango.ochola@yahoo.com. Namba za simu kidogo huwa ni nanili kidogo.
Watazipata huko kwa online.
Yeah, utazipata.
Wapenzi watazamaji, nashukuru sana kwa kuangalia kipindi cha Hamasa. Muda umeshaisha, tuonane Jumapili ijayo saa 1 kamili mpaka saa 1:30. Asanteni.